Ambapo timu ya taifa Malkia Strikers bado ingali inasaka mshindi ama ushindi wa ama ubingwa wa Afrika katika mashindano ya volleyball yanayoendelea katika taifa la Cameroon ama mjini Yaounde. Timu hiyo itacheza hii leo dhidi ya Nigeria, lakini hata hivyo nahodha wa timu hiyo Mercy Moim anasema kwamba Kenya ina nafasi kubwa zaidi ya kushinda Nigeria na kushinda ubingwa huu, kwamba wanaweza wakafuzu mashindano ya Olimpiki kwa kutopoteza mchezo wowote kwenye kipute hicho. Tumsikize Mercy Moim akizungumzia mchuano kati ya Kenya na Nigeria.
Team tumekuwa na mazoezi poa. Na sitasema hatujafanya kila kitu. Unajua winning inaanza from the start, vile mlianza mazoezi day one. Si inaanza saizi, ilianza from day one tukiwa Nyayo. So saizi najua ni knockout stage. Tumefanya mazoezi na tuko na a video about the Nigerians. Nigeria si timu ndogo, tunajua Nigeria ni timu strong na tuliona hata club championship wako na players wazuri. Hata juzi tumewatch game yao, wako na some like 3 to 4 players wako wazuri, so inabidi to make sure the main players wao tumewatoa nje kwanza, ndio kazi yetu iko rahisi. Ya saizi ile game ya Morocco ilitupea warning kidogo kwa sababu ilifika time set ya tatu tulirelax sana, tuka lose a lot of services and then concentration tukapoteza kidogo, but saizi coach aliongea na sisi akatuambia this is a knockout stage, kila mtu anataka na go on na anybody mwenye atabeba team tumsupport, kwa sababu hatutacheza wote nini the same, kwa sababu kuna mtu anaweza amka leo ende atabeba team, so mwenye atakuwa on tutamsupport, kwa sababu it's not a win for one person, it's for Malkia Strikers and also to break the record to the 10 times kushinda AFCON.
Anaitwa Mercy Moim, amewakilisha Kenya kwenye mchezo wa volleyball kwa zaidi ya miaka 15.